Tumepokea haya mambo ama tumepokea uzima, tunahitaji kufundishwa kuhusu huo uzima ili tutembee katika vile ambavyo ama kwa kile ambacho tumekipokea. Haleluya. Na hiyo ndio lengo kuu la wewe kufundishwa ama la sisi kufundishwa ama kufundishana. Haleluya. Na nataka tu tuendelee tuna somo letu bado tulianza muda uliopita. Ni somo refu, somo refu kidogo. So don't grow weary kwa hili somo, eh? Usibabaike kwa hili somo, usikuwe na haraka maana it's a long, it's a long, it's a long. Fundisho refu sana kuhusu WOKOVU. Na tuendelee na somo letu about salvation, kwamba tulianza muda uliopita na tuliweka msingi na pia tunaendelea kuweka msingi, maana ni mambo mengi ambayo yako mahali pale kuhusu WOKOVU. So salvation part 2. Tunaendelea. So tulisema last time tuliangalia mambo kadhaa kuhusu WOKOVU, mambo ya WOKOVU, kwamba na hadi nilipotamatisha ama tulipokuwa tunamalizia ile muda uliopita, na kwamba kutotafsiriwa kwa maandiko kwa usahihi ndiko kumezalisha madhehebu mbalimbali na mirengo tofauti tofauti ya imani, haswa kuhusu WOKOVU. I think we sign that point kwamba kutotafsiriwa kwa maandiko, yaani unakuta maandiko yasipotafsiriwa vizuri, yasipokuwa well explained, unakuta ndio imesalisha ama ndio imechangia ama ndio imeleta hiyo madhehebu na madhehebu mbalimbali na mirengo tofauti tofauti ya imani haswa kuhusu WOKOVU. Nakuta sasa kuna watu ambao wanaaminia WOKOVU kwa njia tofauti tofauti, yaani kwamba wengine wanasema WOKOVU unaweza potea, WOKOVU ni wa muda, WOKOVU ni unaulinda, WOKOVU sijui unafanya hivi, unafaa utembee hivi ili ukaweze kulinda WOKOVU. Na tukaona haya yote yamechangiwa ama yameletwa na kutotafsiri maandiko kisahihi ama ipasavyo. Na tukaona tafsiri yoyote isiyo sahihi ya maandiko ya Biblia ni sababu ya imani potofu au yenye makosa na utendaji wa waamini wa mambo yasiyo sahihi juu ya WOKOVU. Hayo mambo tuliangalia, tunataka tuku. So nikaona ni wajibu upo kwa mhubiri yoyote wa Injili kuhakikisha kwamba anawakilisha maandiko kwa waumini wake katika usahihi.
Yes.
Haleluya.
Mm.
Kwa waumini wake katika usahihi kama yalivyo, na kutoingiza wasikilizaji wake katika makosa ama kuongoza nje ya njia sahihi. Na hayo tuende tuliangalia. So ni wajibu wa kila mhubiri wa Injili kuhakikisha kwamba anawasilisha kwa waumini wake katika usahihi maandiko. Yaani anawakilisha ama anawasilisha kwa waumini wake. Unaposema waumini wake sio lazima ukuwe na kanisa tafadhali. Unajua wengine wanasema basi waumini. Unajua hata nyinyi ni waumini wangu. Kwani mimi naposema waumini wake, unaona hata huko nje watu ambao umekutana wao at that moment ni waumini wako. Si ni kweli? That's what I mean. So hakikisha kwamba waumini wake hawajawaingiza katika makosa. Haleluya. Na wale ambao wanaweza kuwa wanamsikiza. Na tukaona kwamba mtumishi au mhubiri anayejali kundi ni yule ambaye anabidii katika kujifunza kwake maandiko.
Yes.
Huyo ndio anajali kanisa. Sio kujali kwamba lazima, si lazima mchungaji akupigie simu kila siku, by the way.
Yes.
Hiyo ili kwamba aonyeshe anakujali.
Mm.
No. Maana tena huenda ako na shughuli zake na huenda hata asahau maana credit. So haina maana kwamba hakujali. Haleluya. Yule ambaye anajali kundi lake ama waumini wake ni yule ambaye kabisa anajitoa kwa bidii katika kujifunza maandiko. Haleluya. Na sio yule ambaye tu anachomoa chomoa mistari na kusema tu mambo anayoweza yeye mwenyewe ama anayowaza. Hiyo anjali, by the way, anjali watu.
So wewe uko na heri, by the way, uko na heri. Mtumishi wako anakujali zaidi, mchungaji wako anakujali, maana hawezi ruhusu uingie katika makosa. Ana bidii, ana bidii ya. Tunashukuru maana ana bidii. So hiyo ndio anayejali kundi lake. Tuliona hayo. Kwa hivyo tukaona sasa ni muhimu kila mhubiri ambaye ni wa Injili kukuwa na bidii katika kujifunza maandiko katika usahihi. Haleluya. Sasa tuendelee kitu kidogo tuone. Tunaweka tu msingi. Ni somo refu kuhusu wokovu. Kwa nini unakuta by the way watu wako na picha tofauti tofauti? Yaani imani tofauti tofauti ama wazo tofauti tofauti kuhusu wokovu. Yaani kama kuna kitu kinaleta shida leo hii ni wokovu. Yaani unakuta mtu anasema ameokoka. Bwana asifiwe, mimi naitwa ABCD na nimeokoka, nampenda Yesu, sijui ni Yesu ni Mwokozi na whatever. Lakini ukimuongelesha kuhusu wokovu na alikiri kwamba ameokoka, inakuwa tena shida. Unashindwa aliokoka nini? So wengine hata hawajui kama ameokoka. Ufahamu sahihi wa kile ambacho Mungu amekamilisha kwa ajili yetu ndani ya Kristo. Nasema kwamba kwa hivyo hii ni la muhimu sana, maana ukuaji wa kiroho wa kila muamini unajengwa katika msingi wa kuwa na ufahamu sahihi wa kile ambacho Mungu amekamilisha kwa ajili yetu ndani ya Kristo. Unaweza anzia pale. Usahihi, nasema kwamba kwa hivyo hili ni la muhimu sana, maana hili ni la muhimu. Muhimu gani? Kujifunza katika usahihi. Mtu kuchukua, yani kuchukua muda, mhubiri kuchukua muda wa kujifunza kabla awasilishe kile ambacho anataka kuwasilisha kwa waumini wake, inakuwa la muhimu sana, maana ukuaji wa kiroho wa kila muamini unajengwa katika msingi wa kuwa na ufahamu, unajengwa katika msingi wa kuwa na ufahamu sahihi wa kile ambacho Mungu amekamilisha kwa ajili yetu ndani ya Kristo. Haleluya. Hiyo ukuaji wa kiroho unatokea tu pale ambapo muamini atakuwa na msingi thabiti ama msingi sahihi wa kile ambacho Mungu amekamilisha ndani yetu katika Kristo. Haleluya. Si kwamba atakamilisha, amekwisha kamilisha, na hiyo ndio inaweza kuleta ukuaji wa kiroho wa muamini. Haleluya. The moment that muamini hajajua kile ambacho Mungu amekamilisha ndani yake, in fact huyo mtu atakuja kukua katika nini, katika atapata ukuaji wa kiroho. Wa Filipi, nisomee wa Filipi, tuanze na hiyo Filipi tukiendelea sana. 1:6. So ili muamini akuwe na matunda, akuwe na faida, ama hiyo imani yake ilete faida, ama ikuwe na mazao, ama ikuwe na umuhimu kwa watu wengine, lazima apate ufahamu sahihi kuhusu kile ambacho Mungu amekamilisha. Filemon, sorry, 1:6.
Filemoni 1:6 anasema hivi: ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo.
Unaona, anasema ili kwamba ushirika wa imani yetu na ujuzi ufanye kazi. Hauwezi ukafanya kazi kama huna ufahamu. Haleluya. Lazima ili uweze kukua na, yani kufanya kazi kile ambacho uko ndani yako kiweze kufanya kazi na kiweze kuwa na maana na kiweze kuzaa matunda na kiweze kunawiri ama kufanya kukuwa na ufanisi, lazima ukuwe na ufahamu kwa ufahamu sahihi. Hapo sema si ufahamu tu, si ufahamu tu, ni ufahamu sahihi kwa kile ambacho Kristo amekamilisha ndani yetu kupitia Kristo. Anasema ili kwamba ushirika wa imani yetu katika Kristo ufanye kazi. Ili ufanye kazi, lazima tukuwe na ufahamu sahihi. Ushirika huu unafanyaje kazi? Ushirika, mama amesema kwamba ili ushirika ufanye kazi. Anasema ili ushirika ufanye kazi katika ufanye kazi kwa imani yetu, ushirika wa imani yetu ufanye kazi. Ushirika unafanya kazi kiaje? Ni katika ujuzi ulio kwetu katika Kristo Yesu. Haleluya. Ili ufanye kazi, aufanye kazi si kwa namna nyingine yote. Anasema ili kwamba Ushirika wa imani yetu katika Kristo ufanye kazi. So utafanyaje kazi ushirika huu? Ni katika ujuzi ulio kwetu katika Kristo Yesu. Si amesema hivyo? So ujuzi huu ufanye kazi ni katika Kristo Yesu. Hauwezi ukakuwa na ujuzi nje ya Kristo. Hauwezi ukakuwa na ujuzi ama ushirika wa imani yako ufanye kazi nje ya Kristo. Haleluya. Wokovu wako huwezi ukafahamu wokovu, huwezi ukafahamu kile ambacho Mungu amefanya nje ya Kristo. So lazima ukuwe na ujuzi katika Kristo. Paulo alikwisha kuongelea haya mambo kuhusu imani. Kabla ukifika Filemoni pale ile tumesoma, kuna kitu Paulo alikuwa ameshazungumza. Amezungumza katika Bwana ambaye ni muamini katika mstari wa 5. Kuna kitu alizungumza mstari wa 5 wa hiyo hiyo Filemoni. Kabla aseme hicho, kuna kitu alikuwa amesema. Hebu soma mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema hivi: nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote.
Unasikia? Akisikia. So ni kitu alikuwa anazungumzia. Haya mambo yote alisikia. Si kwamba aliposikia ni kile kumaanisha walikuwa na ufahamu wa kile. Hebu soma, anasema akisikia. So hii imani waliokuwa nayo katika Kristo na walipata kupitia mafundisho ama mafundisho sahihi. Kwa hiyo Paulo anazungumza na makanisa na Filemoni kwa imani walio nayo katika Kristo Yesu. So huyu ni Paulo anazungumza na watu. Anazungumzia kuhusu imani walio nayo, kuhusu kile ambacho amekwisha kipokea. Haleluya. Katika Kristo. Kwa undani kabisa Paulo anamwandikia ama alimwandikia Filemoni kwamba kiwango ambacho mwamini anauelewa wokovu wake. Kama unaandika kwa undani kabisa, Paulo alimwandikia Filemoni kwamba kiwango ambacho mwamini anauelewa wokovu wake. Kwa undani kabisa Paulo alimwandikia Filemoni kwamba kiwango ambacho mwamini anauelewa wokovu wake, yaani kila kitu chema kilicho ndani yetu katika Kristo. Anauelewa wokovu wake, kiwango ambacho mwamini anauelewa wokovu wake, yaani kila kitu chema kilicho ndani yetu katika Kristo Yesu, ni kwa kiwango hicho hicho atakuwa na utendaji katika maisha yake ya Ukristo. Nimesema kwa undani kabisa Paulo alimwandikia Filemoni kwamba kiwango ambacho mwamini anauelewa wokovu wake, yaani kila kitu chema kilicho ndani yetu katika Kristo Yesu, ni kwa kiwango hicho hicho. Ni kwa kiwango hicho hicho atakuwa na utendaji katika maisha yake ya Ukristo. Yaani Paulo hapa anamaanisha kwamba kiwango ambacho mwamini anaelewa uokovu alio nao katika Kristo Yesu, ndio hicho hicho tu kiwango atakuwa nacho katika utendaji wa maisha yake katika maisha yake ya Ukristo. Huwezi kuwa na utendaji katika maisha yako ya Ukristo kama hujaelewa wokovu, kama huna ufahamu wa kina kuhusu wokovu. Haleluya. Wakati ambapo utakuwa na kina na ufahamu wa kina kuhusu wokovu ulio nao katika Kristo Yesu, ndio utakuwa na utendaji katika maisha yako ya Ukristo. Na utakuwa effective. Atakuwa effective ama utakuwa effective in your spiritual life. Spiritual life ama Christianity life. Huwezi kuwa na ufanisi katika maisha yako ya Ukristo. Yaani spiritual life yako, yaani katika Christianity life yako huwezi kuwa na ufanisi as long as hujaelewa wokovu ulio nao katika Kristo Yesu. Haleluya. So hiyo ndio kina ili ukuwe na ufanisi katika maisha yako ya Ukristo ama ya kiroho, lazima upate kuwa na ufahamu. Yaani huwezi kuwa na ufanisi kama huna ufahamu wa kina kuhusu wokovu ulio nao katika Kristo Yesu. Uelewa mada au somo la wokovu ni muhimu au ni msingi kabisa. Uelewa wa mada au somo, yani in fact Kuna kitu ambacho ni cha muhimu katika jamii ya waamini ni kuhusu mada ya wokovu. Haleluya. Mada ya wokovu ni muhimu sana. Ndio nikasema kwamba uelewa wa mada au somo la wokovu, naweza sema mada ama somo, whichever, ndio sababu nimesema au mada ya wokovu ama kuhusu wokovu. Nasema kwamba uelewa mada au somo la wokovu ni muhimu katika ukuaji wa kiroho wa muamini. Ndio muhimu, yani ni muhimu kabisa katika ukuaji. Nikasema kwamba uelewa mada au somo la wokovu ni muhimu sana katika ukuaji wa kiroho wa muamini yoyote. Haleluya. Hiyo ndio yani msingi, ni msingi, yani hiyo ndio msingi wa maisha ya ukuaji wa kiroho wa muamini ni katika wokovu. The moment that watu hawajajua wokovu, by the way, ndio unaona sasa watu wanatapatapa, watu hawajifahamu, watu hawajielewi kwa maana hawajafahamu kuhusu wokovu. Haleluya. Hiyo ndio yani hiyo ndio, yani kama utaelewa, kama utafanikiwa kupata ufahamu kuhusu wokovu ulio nao katika Kristo, ukuaji utakuwa automatically wa kiroho kwa maisha yako. 2 Peter 3:18.
Petro wa pili 3:18. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele.
Anasema lakini kweli katika neema ya kumjua,
Anasema lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Na katika kumjua, utamjuaje? Kupitia fundisho sahihi, kupitia maarifa sahihi. Anasema kweli katika neema na kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona, italetwa tu na wakati ambapo utaweza kufundishwa vizuri. Ndio nikasema kwamba mhubiri ambaye anajali kanisa ama anajali waumini wake ni yule ambaye anawasilisha maandiko katika usahihi, ako na bidii ya kujifunza kuhusu wokovu. Si yule ambaye anakuja anaanza kama ni somo la wokovu, anasema mpendo, wapendo, nataka kuambia wokovu unaweza poteza, watu wamelegea, watu wamelala. Huyo mtu anjali kanisa, anjali waumini, huyo mtu kitu ya kwanza hata amechanganyikiwa kwa njia nyingine. Kwa hiyo kukosa maarifa haya kutazuia utendaji wa maisha ya muamini na kupelekea kuzuia ukuaji wake wa kiroho. Kukosa maarifa haya, maarifa gani kuhusu wokovu? Maarifa gani kuhusu kazi, kila kitu chema kilicho ndani yetu ama ndani ya muamini. Kukosa maarifa haya kutazuia utendaji wa maisha ya muamini na kupelekea kukosa maarifa haya kutazuia utendaji wa maisha ya muamini na kupelekea kuzuia ukuaji wake wa kiroho na kupelekea kuzuia ukuaji wako wa kiroho. So ukiona watu hawakui kiroho, in fact si kwamba ni kulala wamelala. We can say with confidence that ukiona watu hawana utendaji wa mambo ya rohoni, hakuna ukuaji katika mambo ya roho, tunaweza sema kabisa ni kwamba ni walimu wao ndio wamesababisha. Because hao walimu hawaleti mambo katika usahihi. Ndio ukiona watu wanaanza kukaa kulialia kwa kusema kwamba walikilia kwa sababu ya wokovu wao, wakichunga wokovu wao kwa juhudi zao, shida si wao, ni wahubiri wao. Hallelujah. With confidence I can say that. Wana maswali mingi lakini sawa, hiyo hivyo iko hivyo. Muamini anahitaji kujua sana wokovu wake. Muamini anahitaji sana kujua wokovu wake. In fact, kama kuna kitu muamini anahitaji kuwa nacho ufahamu sahihi kila wakati ni kuhusu wokovu wake. Muamini anahitaji kujua sana wokovu wake. Yaani ninapozungumza kuhusu wokovu wake anasema kitu chema, unaweza sasa ongezea ili ingie kabisa. Kitu chote chema kilicho ndani yake katika Kristo Yesu ili kukulia wokovu. Muamini anahitaji kujua sana wokovu wake, kwa kitu chote chema kilicho ndani yake katika Kristo Yesu kukulia wokovu wake. Huwezi kukua katika wokovu kama hujajua kitu ama vitu ambavyo vyema vyote vilivyo ndani yako. Haleluya. Vitu vyema vilivyo ndani yetu ni kama mambo mengi.
Ndani yetu, uzima uko nasi, yani vitu vyema vimo ndani yetu. So muamini anahitaji kabisa kuwa na ufahamu kuhusu hayo mambo. Haleluya. Anahitaji kuwa na ufahamu kuhusu kile ambacho kuhusu wokovu wake, ili aweze kukulia wokovu. Kwa nini watu hawajakulia wokovu? Kukulia wokovu si kukula, yani nazungumzia kuhusu growing. Si kukula, yani sikuzungumza, I'm not referring to eating. I'm referring to growing. Hallelujah. So ili muamini aweze kukulia wokovu wake, anahitaji kufahamu vitu vyote vyema vilivyo ndani yake katika Kristo Yesu. Hallelujah. Ili akuwe na aweze kulia wokovu wake. Swahili unajua sometimes inaleta changamoto sana, lakini ni lugha yetu, ni lugha yetu na tunaienzi, tunaitambua na tunaidhamini pia. Haleluya. Lakini tukiwezeshwa tunaweka na Kizungu kidogo, maana hata hapo tumejifunza kidogo. Ni kweli? Maana tukisema kukulia, unajua mtu akiwa nje anafikiria kama tunakulanga wokovu. Anaanza so ni kugrow, nazungumzia kuhusu kugrow. So kwa hivyo sio ajabu Paulo katika takribani barua zake zote, by the way, na sio ajabu. Unaona katika maandishi yote ya Paulo almost, yani takriban, naposema takriban barua zake zote, na kwa makanisa yote aliyowaandikia ama aliyokuwa anazungumza na anawaombea maarifa. Alikuwa yani kazi ya Paulo takriban barua zake zote ama maandishi yake yote, in fact ilikuwa anawaombea maarifa na ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa yani maombi ya Paulo katika yani takriban barua zake zote ukianzia Warumi. Yani kazi yake, yani mambo yake, yani jukumu lake kubwa lilikuwa kwamba anawaombea maarifa na ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Si ajabu. Kwa nini alikuwa anaombea hivyo? Maana alikuwa anajua the moment that watakuwa na maarifa na ufunuo katika yeye ama kumuhusu yeye, watakuwa na ufanisi katika maisha yao ya wokovu. Haleluya. Tuangalie hiyo Waefeso, tuone anasemaje. Waefeso 1:17. Ni mfano tu, nataka uone. Yaani anawaombea tu. Yaani ombi lake wakati wote kwa barua zake zote. Wale barua zake zote na kwa makanisa yote alikuwa anazungumza nao, alikuwa tu anawaombea. 1:17 hadi 19.
Waefeso 1:17 anasema hivi. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Unasikia? Anasema Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo awape nyinyi roho ya hekima na ya nini?
Anasema na ya ufunuo, na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Yeah? Na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa nini anawaambia hivi? Maana anajua hicho ndicho kiini cha muamini kuwa na ufanisi. Anasema Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo awape nyinyi hekima, yaani roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya.
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Oh, glory to macho mioyo yenu yatiwe nuru.
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
Mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
na utajiri wa utukufu Wow. Hata watu wanafaa wajue hicho. Watakatifu wanafaa wajue hivyo. Maana anaandikia hawa Waefeso, lakini haina maana kwamba ni Waefeso pekee. Leo hii hata sisi inatuhusu. Haleluya. Anasema sasa hicho ndio muamini anahitaji kujua. Haleluya. 19.
19 anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake,
Na ubora wa ukuu wa uweza wake.
wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo,
Oh, ndani yake tuaminio jinsi ulivyo.
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Hebu sikia. Kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Unaona? Sio hicho ndicho muamini anahitaji kujua. Paulo wakati wote akiandika hicho ndicho alikuwa anatazamia waamini wakielewe. Haleluya. Wale wateule wakielewe, watakatifu wakielewe. Na hata sisi leo hii kinatusaidia, maana hicho ndicho ambacho tunahitaji kila siku. Maombi yetu tunahitaji kuwa hayo. Si kwamba tusiombe haya mambo mengine ufanisi wa kawaida, lakini sawa. Lakini kipaumbele chetu, kipaumbele cha mhubiri yote, kipaumbele cha mchungaji ni haya maombi. Haleluya. Ni haya maombi kwamba wakuwe na ufunuo katika kumjua yeye, wakuwe na ufanisi ili kwamba yani katika maisha yao ya kiroho waweze kupata, yani wakuwe na roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya.
So hayo tumesoma hapo, hayo ndio mambo mema yote. Hiyo nilikuwa nazungumzia. Sio kama unaelewa. Sasa hayo ndio mambo mema yote. Ukisoma hapo hiyo tumesoma hapo. Hiyo tumesoma hapo kwa hiyo 19, 1:17 kuendelea mpaka 19. Hayo ndio mambo mema yote yaliyo ndani yetu. Baadhi ya hayo mambo ndio tunahitaji tuyafahamu. Haleluya. Katika Kristo Yesu. Maarifa au kujua ni msingi mkubwa sana kwa namna ambavyo mwamini anaweza kuwa na utendaji katika maisha yake ya Ukristo. Maarifa au kujua. Sema kwamba anaombea kwamba akuwe na maarifa katika kumjua yeye, maarifa na ujuzi. Anasema kwamba maarifa au kujua au ujuzi ni msingi mkubwa sana kwa namna ambavyo ni msingi sana, eh? Ni msingi mkubwa sana, sio msingi tu, msingi mkubwa sana kwa namna ambavyo muamini anaweza, kwa namna ambavyo muamini anaweza kuwa na utendaji katika maisha yake ya Ukristo. Mkubwa sana, yani nasema kwamba msingi mkubwa sana kwa namna ambavyo muamini anaweza kuwa na utendaji katika maisha yake ya Ukristo. Ya Ukristo, maisha yake ya Ukristo. Waefeso 3:3-14
3:14 anasema hivi.
mpaka 18 utafika hapo kwa haraka.
Anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Anasema awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika pendo,
Unasikia, mkiwa na shina na msingi katika pendo.
ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Unaona sasa, ili mpate kuwa na kina na kimo na katika upendo wake. Na tutapataje? Kupitia maarifa. Haleluya. Hiyo ndio ombi la Paulo kila wakati anapoenda pahali popote. Hiyo ndio ilikuwa ombi lake. Na si kwamba alikuwa tu anaomba bila kufundisha, by the way. He was teaching them. Na hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji hata leo. Maana kupata ufahamu na kujua ni kitu cha muhimu sana kwa muamini. Kupitia hii tumesoma hapo, maana nilitangulia kusema kwamba kujua au maarifa au ujuzi ni msingi mkubwa sana kwa namna ambavyo muamini anaweza kuwa na utendaji katika maisha yake ya Ukristo. So nikasema maana yake, hayo tumesoma, maana yake kupata ufahamu na kujua ni kitu cha muhimu sana kwa muamini. Yes.
Ikiwa ni haya maombi ya Paul, for example Efeso, maombi yake mengi ukiangalia kwa Wakorintho anasema kwamba ninanena kwa Luka sana. So maombi yake mengi ilikuwa ni fasiri ya Luka. Alikuwa anawaombea muda mrefu akiwa peke yake kwa Luka. Sasa mambo anayeandika unakuta ni fasiri ya mambo aliyokuwa anawaombea, yani kwa Luka sasa. So ni fundisho kabisa la kujifunza. Yaani muda mwingi alikuwa anaomba katika roho, alafu mama ambaye ameomba katika roho hakwami tu kunyamaza nayo.
Ya tafsiri.
Maana Paulo anatufundisha kwamba unapoombea watu katika roho ni vizuri kuwaelezea ulikuwa unawaombea nini. Ndio hiyo sasa anatoa fasiri ya mambo aliyokuwa anasema anawaombea katika roho.
Mambo yote mema yaliyo ndani yetu anaanza kuyataja sawa wazi wazi kwa lugha ambayo inaeleweka, yaani lugha ambayo ni plain, lugha ambayo ni ya kawaida.
Ya.
Yes.
Maybe kusupport, naweza angalia Wakolosai 1. Tasoma kuanzia mstari wa 3. Anasema tuwamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea. Anasema tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlionao kwa watakatifu wote. Anasema kwa sababu ya tumaini mliowekewa akiba. Semaje? Anasema kwa sababu ya tumaini mliowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili. Lakini hebu nipapate penyewe. Mstari wa 9 sasa.
Kwa hiyo anaelezea tangu aliposikia habari za imani yao, yani jinsi walivyokubali Kristo wakawa mmoja watakatifu.
Mhm.
Kwa hiyo anasema hawachi kuwaombea. Kwa hiyo verse 9 anaendelea kusema, anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake, anasema katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Yes. Aha. Aha. Mm.
Aha. Kuna mahali natafuta lakini nikipapata maybe. Anasema siwachi kuwaombea.
Soma hata hiyo mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kwa hiyo hii ni tafsiri tu ya yani
Ya kile ambacho alikuwa anaombea.
katika roho.
Yes.
So tunaona hicho ndicho ambacho Paulo alikuwa anazungumza katika roho wakati mwingine anapoomba, maana anasema anawaomba, aache kuwaombea. So alikuwa anaombea nini? Si kwa
So nimepapata ni kuanzia hii verse 7.
Mhm.
So tatizo kulikuwa na changamoto ya kuconnect hizi sentensi. So anasema hivi, kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo, anasema kwa ajili yenu. Anasema naye alitueleza upendo wenu. Kwa inafaa kuishia hapo.
Mm.
Alafu so verse 9 ingekuwa bora kama ingeanzia hapo katika roho. Ndio sasa isomeke katika roho, kwa sababu hiyo sisi nasi tangia siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu.
Yeah. Eh. Yes.
Kwa hiyo kwa namna nyingine anasema alikuwa anawaombea katika roho.
Mm.
Yaani katika roho hatuachi kufanya sala na dua kwa ajili yenu. Kwa hiyo hapo mbele anaanza kuelezea ni sala gani alikuwa anafanya katika roho.
Yes.
Ndio maana anasema ili mjazwe maarifa ya mapenzi, anaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anaombea katika roho, alafu akawaandikia kwa ufahamu ili wajue alikuwa anaomba
Yes.
Kwa kile ambacho alikuwa anaombea.
kuhusu.
Amen.
Alikuwa anaomba kuhusu nini? So hicho ndicho ambacho Paulo lengo lake ilikuwa hicho, kwamba wafahamu hiki. Maombi yake ilikuwa wafahamu haya mambo na akaweza kuweka katika asili ama katika wazi. Mwamini hapaswi kuavoid kabisa kukosa maarifa au ufahamu au ujuzi ama kujua. Mwamini hapaswi kuavoid kwa namna yote ile. Mwamini hafai kuavoid, by the way.
Mm.
Yaani hafai kuwa mvivu kabisa kukosa maarifa. Hafai kuwa mfupi inapokuja kuhusu kutafuta maarifa ama kupokea maarifa ama kujua ama ufahamu na ujuzi. Hapaswi kukaa hata kidogo mahali ambapo hakusalishi haya maarifa na ujuzi. Hapaswi kabisa. Wakati tulikuwa tunazungumza kuhusu namna ya kutafuta kanisa, tulikuwa tunaangalia mambo kama haya. Tunaona kwamba unapotafuta kanisa, angalia kama wanapea kipaumbele masuala ya roho. Haleluya. So nasema kwamba muamini hapaswi kuavoid kabisa kukosa maarifa. Yaani hafai kukosa maarifa au ufahamu, ujuzi na kujua. Hapaswi kukaa hata kidogo mahali ambapo hakusalishi haya maarifa na ujuzi. Kama kuna kitu ambacho muamini hapaswi kabisa hata kufikiria siku hata moja ama dakika moja ama sekunde moja, ni kukaa mahali ambapo hapasalishi mambo haya, yani kuhusu maarifa haya na ujuzi. Yani ajui wokovu wake, ajui kitu chote chema kilicho ndani yake, ajui Kristo alifanya nini, ajui Kristo anafanya nini ndani yake kupitia yeye. Yani hayo mambo yote, maarifa hayo, mwamini hafai kukaa mahali ambapo hapana hapasalishi mambo kama hayo. Haleluya. Haipaleti maarifa ya namna hiyo, kwamba maana akiwa pale ni katika, ako katika kaburi, by the way. Ako katika hali mahututi. Yani ako kama kaburi fulani hivi, lakini hajielewi. So akikaa mahali pale, ujue kitu ya kwanza, yeye ni kifo. Anajitafutia. Maana hakuna siku ambayo atakuja kuwa na ufanisi katika maisha yake ya kiroho. So hafai kabisa kukosa maarifa na hafai kuavoid Hafai kuavoid kukosa haya maarifa. Muamini yoyote. Unajua wengine wanasema waliokoka miaka fulani ama miaka mingi, sasa hawahitaji maarifa, wao wako sawa.
Mm.
Lakini my friend, huko sawa. Weka kiburi chako chini, just jifunze. Unlearn and learn. Hallelujah. Unlearn then unlearn. Maana haijalishi miaka. Unajua unaweza kukaa mahali ambapo hakusalishi haya mambo ya kiroho. Utendaji wa mambo ya kiroho. Unaweza kukaa mahali pale miaka mingi lakini hakuna kitu inazalisha. So haina maana kwamba umekaa hapo miaka 50. Na mwingine akakaa mahali ambapo kunazalisha miaka 10 ama miaka 2. My friend, huyo mtu unafaa umsikize. So kila kinaleta shida ni kwamba waamini wengi ama wale ambao wanasema kwamba wameokoka miaka mingi wako na kiburi fulani
Kwamba hawawezi target kusikia, wanasema wao wametosheka. Hayo mambo unatosheka na nini? So afai muamini afai kuwa mahali kama pale. Lakini nasikia wengine, mimi mahali tumetoka na mchungaji wangu Yesu, mnatoka wapi? Kwa hiyo mlikuwa safari gani ili mtoke? Acha mchezo bana. Si swala na tumetoka, ni swala ananisaidia nini? Si mbaya kupenda mchungaji wako na kusema kwamba mmeshikamana na kusema kwamba wewe ukamwacha. Well, si mbaya by the way, lakini huyu mchungaji unasema umeshikana na yeye na mmetoana mbali. Mmetoana mbali mkifanya nini? Mkisema nini? Mkisema nini? Mkifanya nini? Maana mmetoka mbali, lakini hata ukiulizwa kuhusu wokovu hauwezi elezea. Alafu mmetoka mbali wapi? Sio mbaya kukaa kushikamana. Mimi siwafundishi ama siambii watu kwamba wasidhamini wachungaji wao. Si ni kweli? Lakini unamdhamini kiwango gani? Kwa mfano kama mimi sasa I'm very proud kwamba we are from far. By the way, tumetoka far na my pastor. In fact tumetoka far. Mtu yote ambaye ananisikia anasema tumetoka wapi? Far. Na hatuwezi wala nini? Achana. Bana tumetoka far. Tumetoka mbali. Mpaka wakati huu tumekuja katika understanding ya mambo ya mema yote yaliyo ndani yetu katika Kristo Yesu.
Amen.
Lakini wewe unakaa tu pale tu ndio ukisema umetoka mbali na mchungaji wako. Mchungaji wako akisikia kitu kama hichi anaanza kubisha. Lakini wangu tumetoka mbali kwa sababu aliposikia haya mambo hakuleta kichwa ngumu, alikubali. So,
Nimeshangaa wengine wakikosana na watu wengine, unasikia anasema ataenda kuelezea mchungaji wake aombe, akuombee vibaya, yani utasambaratika nyumba yako sijui nini. Sasa yani kitu kile tu huwa swali anafunzwa nini? Unafunzwa uaji, kuchukia, eh?
Hapo yeye
Hata wesi ukiomba maombi unayoomba yamejaa chuki ndani.
bana.
Mambo unayozungumza sasa ndio unazungumza neno la Mungu, unazungumza mambo ambayo ni kufuru kwa, yani unazungumza mambo ambayo ni nje ya asili ya Mungu kabisa. Kile Mungu afanyi ndio wewe umefundishwa. Makosa matupu.
So iko hivyo bana, iko hivyo kwamba mtu hafai kuavoid ama kukosa maarifa. Na hii issue ya kusema kwamba tumetoka mbali na mchungaji wako yeye hatuwezi kuelewa. Hata uelewi hata kuhusu wokovu. Yaani kitu tu rahisi tu. Hata ukiulizwa uliokoka lini ama mtu anaokoka aje ama anaokoka wakati gani huwezi eleza. Lakini bado unasema tumetoka mbali na mchungaji wako, anakufundisha nini? Na si kwamba maarifa ukimpelekea, mtu akisikia kitu kama hicho anaenda anapelekea mchungaji wake, kama haja approve, kama iko sawa anasema hapana, mchungaji wangu alikataa. Sasa akatae au huko. So ni kitu cha muhimu by the way, kila muamini kukuwa na maarifa. Yaani hiyo ndio kitu ambacho anahitaji haswa kuhusu wokovu. Maana mambo yote mema yaliyo ndani yetu yametokana na wokovu tulio nao. Haleluya. Maana kitu cha muhimu ni wokovu, tumeokolewa. Ambapo kuokolewa huko ndio kuwa na uzima wa nini? Wa milele. Haleluya. Paulo ujue, hata tumesomewa, nashukuru maana tumesomewa hiyo hiyo tu. Hiyo nilikuwa nataka tusome. Hiyo hiyo Colossians 1:9-11 tumesomewa na Madhi, alikuwa amepiga mbele. Alikuwa ameona mbele hata kabla nifike huko. Anasema hata Paulo anaomba maombi hayo hayo hata katika Wakolosai 1:9 mpaka 11 na hata Philippians 1:9 hadi 10.
Ukisoma pale utaona na. So unaweza kuona katika mistari hii yote ya Paulo, maarifa na ujuzi ni kitu cha muhimu sana kwa kila muamini. Sema kwamba unaweza kuona katika mistari hii yote, yaani mistari ambayo ama ndio naposema mistari unafaa uelewe ni katika almost barua zake zote. So katika unaweza kuona katika mistari hii yote ya maandishi ya Paulo ambayo tunaona tumesoma, maarifa na ujuzi ni kitu cha muhimu sana kwa kila mwamini ama waamini. Alipokuwa anaandika tayari, unajua anapoandika hapa si kwamba hana imani. Unajua shida iko imani. Unajua wengine wanafikiria imani. Imani haina shida. Hatuna muamini hana shida na imani. Haleluya. Hana problem yoyote na imani. Tatizo la muamini liko kwenye wapi? Kwenye maarifa. Maarifa ndiyo amekosa. Ujuzi ndiyo amekosa. Yaani kujua ndiko amekosa. Lakini imani yake imekamilika katika Kristo Yesu. Haleluya. So tayari wana imani, hivyo wanahitaji kuwa na maarifa na ujuzi katika kujua mambo yote mema yaliyo ndani yao. Haleluya. Nasema kwamba Paulo alipokuwa anaandika haya, tayari uelewa ulikuwa na nini? Na imani. Imani yao ilikuwa nini? Kamili. Lakini kile ambacho kilikuwa kinakosa ndani yao ni maarifa na ujuzi katika kujua mambo yote mema yaliyo ndani yao. Epignosis. Hiyo ndio walikuwa wamekosa. Walikuwa wamekosa ujuzi na maarifa wa kile ambacho kiko ndani yao, wa kila kitu chema kilicho ndani yao. Haleluya. Epignosis si imani, imani walikuwa nao already. Yaani wa kila kitu chema kilicho ndani yetu ama ndani yao katika Kristo Yesu. Hicho ndicho Paulo alikuwa anataka wakione. Si imani, imani wako nayo. Muamini hana shida na imani. Muamini hana shida yoyote, hana kasoro yoyote na imani. Imani yake ni kamilifu katika Kristo Yesu. Haleluya. Lakini kile ambacho muamini amepungua ama anahitaji kufanyia kazi kila wakuchao na kwa kila namna ni maarifa na ujuzi. Haleluya. Epignosis ya kila kitu chema kilicho ndani yetu. Unahitaji kusisitiza sana maarifa juu ya wokovu. Kama kuna kitu mhubiri ama mwinjilisti ama mfanyikazi ambaye anafanya huduma yoyote katika kanisa la mahali anahitaji kusisitiza sana maarifa juu ya wokovu katika waamini. Kwa sababu ufahamu sahihi juu ya wokovu unazalisha ukuaji wa muamini kuweza kuwa effective. Sema kwamba unahitaji kusisitiza, yaani mhudumu wote wa Injili anahitaji kusisitiza sana maarifa juu ya wokovu, kwa sababu ufahamu sahihi juu ya wokovu unazalisha ukuaji wa muamini kuweza kuwa effective. Kuweza kuwa effective. Here, 2 Timothy 3:16. Anzia hapo kidogo. So kama hujaandika, nimesema kwamba mhudumu yoyote wa Injili ama mchungaji yoyote anahitaji kusisitiza sana maarifa juu ya wokovu, kwa sababu ufahamu sahihi juu ya wokovu, ufahamu sahihi juu ya wokovu unazalisha ukuaji wa muamini kuweza kuwa effective. Unazalisha ukuaji wa muamini kuweza kuwa effective. Full stop. Yaani hiyo ndio jukumu la kila mhudumu wa neno. Ni jukumu la kila mchungaji, ni jukumu la kila mhudumu wa neno, anayehudumia neno, anayefundisha neno, anahitaji kusisitiza kuhusu maarifa juu ya wokovu, kwa sababu ukuaji, kwa sababu maarifa sahihi ama ufahamu sahihi juu ya wokovu unazalisha ukuaji wa muamini kuweza kuwa effective. Somea hiyo.
16 anasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
3:16 nasema ni second.
Yeah.
Umesema 2:16. 3:16.
3, yeah.
Sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Oh. Good. Sawa, sawa. Aha, anasema all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Hallelujah. Anasema hata una kitu hapa. Anasema kila busoma kwa Kiswahili, ona.
Nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Lile neno lafaa. Lile neno lafaa. Nataka tuanze hapo kidogo. Neno lafaa, lile neno ameandika lafaa ni neno ophilemos kwa Kigiriki. Hebu tukonfirmie kidogo maana nasema ile neno lafaa ni neno ophilemos, ophilemos kwa Kigiriki. Umeipata? We spell we wa. Likiwa na maana ya kile ambacho kina faida au msaada. Ile neno lafaa, neno lafaa limetokana na neno la Kigiriki ophilemos. Umelipata?
Spelling ya Ophilemos, O P H
Oh?
O P H.
Mnaspeliwa hiyo neno ophilemos ya ambalo linafaa, limetokana na hilo. Maana unajua wengine wanafaa. Sasa tunachambua alikuwa na maana gani? Anasema lafaa, eh?
E L I M O S.
Ndio hilo neno sasa lafaa. Hilo neno lafaa. Nimesema kwamba limetokana na neno la Kigiriki ophilemos kwa Kigiriki, likiwa na maana ya kile ambacho kina faida ama kina msaada. Kwa hivyo maandiko yana msaada au faida. Unaona? So maandiko anajaribu kusema kwamba yana msaada, yani yana faida. Anaposema kila neno lafanya nini? Lafaa. Kila neno lafaa ni kile ambacho kina msaada, yani kina faida. So maandiko yako na msaada, yani yana faida, yana faida. Of course hiki nje na hii linahusisha ama ina maana ya mtazamo wa, yani iko na maana ya mtazamo wa. Ili neno linahusisha ama ina maana ya mtazamo wa, yani in view of, ama lengo la, yani in view of, na mtazamo wa. So unaposikia ilafaa ni kwamba ni inahusisha, by the way, wakati mwingine pia inahusisha ama ina maana ya mtazamo wa, in view of, au lengo la. Na hebu tuangalie hilo neno limetumika pia kwa Waefeso 4:11. Ile neno. So ni neno ambalo linatumika ku kile ambacho kina msaada ama kina faida, ophilemos. So aliposema lafaa, alisema alikuwa na maana kwamba maandiko yana faida, yani in view of maandiko, yani nimesema inahusisha pia hayo mambo. So imetumika kwa hiyo Waefeso 4:11. Nasema
Nasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na
endelea kabisa, maana ili tujue kwa nini akawatoa. Hata ndio nataka tueleze hii jina vile imetumika mpaka wakati ambapo utafikia kwa nini akawatoa. Amesema wengine akawatoa kuwa mitume, wengine ni endelea.
Nasema kwa kusudi la kuwakamilisha,
Hapo sasa, kwa kusudi, kwa lengo la. Kwa nini alifanya, kwa nini aliwatoa? Kwa kusudi la kuwakamilisha.
kuwakamilisha.
Kwa lengo la nini? La kuwakamilisha. Haleluya. Limetumika hapo. Hapo ndio matumizi yake. So anasema kwamba akawatoa wengine, akawatoa kuwa hivi, kuwa hivi na vile mitume ambao ni walimu, manabii na wachungaji, kwa lengo la kwa mtazamo wa, in view of, Why he gave those ministries? In view of perfecting the saints. Hallelujah. Ilikuwa kwa lengo la kuwakamilisha, kwa kusudi la kuwakamilisha. Lile neno mafundisho.